Mungu hawezi.
Nakwambia wezi. Na hakuna mtu, hakuna wananchi waliposaini.
Hakuna wananchi. Mtendaji wa nani, mwenyekiti?
Huyu hapa.
Mlikaa kwenye kikao?
Tulikaa kwenye kikao.
Wamesaini wapi?
Mkakubaliana mchangie kwa ajili ya nini?
Ndio, kwa ajili ya ujenzi wa zahanati pamoja na.
Sasa mwenyekiti, umeshaambiwa serikali imeleta milioni 50 kwa sababu wananchi walishachangia.
Milioni 50.
Kwa nini mnachangisha wananchi mara mbili?
Naomba mnisikilize sasa maelekezo.
Sawa.
Haya ni maelekezo tulitoa toka wapi? Halmashauri.
Mwenyekiti wa halmashauri huyu kayakataa.
Anakataa.
Sikuja hapa mimi.
Lengo walisema
Sikuja hapo mimi. Sikuja wapi hapo?
Ngoja.
Mimi sikuwepo wakati.
Hakukukatalia huyu.
Kuja kwako kwa ishu nyingine.
Tulipata maelekezo kutoka halmashauri.
Ilikuwa kuna watu ambao walikuwa hawahitaji kuchangisha.
Nani aliyekupa?
Kwa ile ilikuwa ishu nyingine kabisa.
Sasa huyu mtendaji asimamishwe kazi.
Ndio.
Mkurugenzi. Sawa. Kwa sababu kumbe mpaka dasi amekuambia usichangishe, kwa sababu nyie mnajua mnachokifanya, mnafanya kitu cha ovyo sana.
Mheshimiwa, ilikuwa ni ishu nyingine ile.
Wananchi, dasi hawezi kudanganya, dasi adanganye, dasi ataongea uongo, dasi aongee uongo.
Dasi wewe.
Alafu angalieni hao wananchi waliochangia, waliosaini wako wapi?
Wako wapi?
Wako wapi wananchi waliosaini?
Wako wapi?
Wako wapi wananchi waliosaini? Kama sio kutaka kuwaibia wananchi hela.
Ndio muhtasari huu.
Mheshimiwa, huwa wanaandika tu, wanasema saini wengi huwa
Nachosema sisi tumeleta milioni 50 kwa sababu tayari wananchi wamechangia. Hivi ungekuwa wewe unachangishwa mara tatu ungekubali?
Alafu Mheshimiwa Ummy, tarehe 13 mwezi wa 5 hizi pesa zimeingia tarehe 30.
Mnawavunja nguvu wananchi.
Tarehe 30 mwezi wa 3.
Alafu sasa mbunge na wanachosema hizo walizochangia pia zimeingia hapa.
Haya maneno gani haya?
Kama sio wizi nini?
Hela za zilizo
Huyu achunguzwe. Huyu asimamishwe kazi na achunguzwe na mkurugenzi. Lakini wewe ulivyochangisha 9,500 umepata kibali kutoka kwa nani?
Ziko wapi hizo hela?
kutoka kwa wananchi wenyewe.
Wewe una nani ndio mwongozo wako wa utendaji Kiaga? Mwongozo wenu unaambia mtendaji anachangisha tu hivi hivi bila kupata kibali.
Pata kibali kutoka kwa mkuu wa wilaya
Alienda kwa mkuu wa wilaya akapewa kibali cha kuchangisha. Niambie tu mwongozo kwamba mtendaji anaweza akaamka asubuhi akachangisha wananchi. Nataka kutoa maelekezo kwa watendaji wa vijiji na kata na wakurugenzi wa halmashauri nchi nzima.
nchi nzima.
Tunataka wananchi wachangie shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini michango hiyo ni lazima ipate vibali kutoka kwa mkuu wa wilaya.
Iwe rafiki kwanza.
Lakini jambo la pili, marufuku kuchukua mbuzi, kuku au baskeli ya mwananchi yoyote. Narudia tena kusema ni marufuku. Ni marufuku kwa mtendaji wa kijiji kuchukua kuku, kuchukua mbuzi, kuchukua baskeli, kuchukua mali ya mwananchi yoyote ili kuchangia miradi ya maendeleo.
Sufuria
Ni lazima tuhakikishe tunawashawishi wananchi kuchangia.
kwa lugha nzuri, tuna michango laini.
Na wananchi wa Tanzania mbona wanachangia? Kwani mbona mmechangia? Si hii zahanati si mmeanza wenyewe? Ndio maana nataka kusema wanataka kumgombanisha rais na wananchi. Nyie mmejenga zahanati, rais amesikia Nyamililo mmejenga zahanati imefika kwenye lenta, anawapa milioni 50 lakini bado wanataka kuwakomoa. Hii sio sawa na sitaivumilia. Mtendaji hapa leo akalale ndani. Akalale ndani. Na timu yake yote, na timu yake yote. Hawezi kudhalilisha watu. Mzee wangu mawe mmeshasomba, si ndio? Kila kitu. Bado wanachukulia kuku wenu na mbuzi wenu. Ninachosema wananchi tunataka mchangie maendeleo na nyie mmechangia. Ndio maana jengo mmelifikisha mpaka hapa. Katokea mdau kaezeka, si ndio ndugu zangu? Sasa si tumeunga mkono, wanawataka tena kuendelea kuwakamua kwenye matumizi ya fedha za serikali. Sitamuonea aibu mtu yoyote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.